Zote zilichukuliwa,
Kwa kaondoka na hela na nyumba na kila kitu.
kila kitu zilichukuliwa zote.
Na hujui yuko wapi na hakuna simu wakati huo.
Hamna simu nakaa sijui yupo simu gani, hata ilikuwa hata sijui.
Nyumbani kwao labda unaweza kufuata jitihada gani za kumpata labda ndio nyumbani kwao ndugu zake.
Ndugu zake akakwambia sasa swala hilo hatuhusu, kwa sababu mtoto alikuwa wewe ulikupo naye, sisi tuna haja ya kukuhoji wewe. Mtoto akapotea, maana alitoka kwenye mazingira ya kwako wewe, na inabidi tukuulize wewe. Sasa tunauliza swali hilo hapo, sisi tukujibu nini? Basi
Kwa nyumbani nako kwao akakugeuzia wewe kibao kwamba wewe ndio uambie mtoto wao yuko wapi.
yuko wapi? Basi nikakosa nguvu, kabidi nifanyeje mimi? Niondoke. Ndio nikapambana machinjoni pale, nikaja nikapata kazi. Pata kazi, pata kazi, pata kazi, pata kazi. Nikaja nikapata wapi? Nikapata msingi. Pata msingi, nikawa naondoka, naenda nani Pugu mnadani kule, nanunua ng'ombe naenda kuchinja. Naenda Pugu mnadani nanunua ng'ombe naenda kuchinja. Baadaye msingi ukakua. Baadaye msingi ukakua, nikawa nanunua mpaka ng'ombe 10 nachinja, na wafanyakazi kibao nikawa ninao.
Ndio sasa unaishi maisha ya kupanga.
Maisha ya kupanga. Wafanyakazi ninao. Kawa na wafanyakazi kama watano wote wapo, mimi nawalipa mimi mwenyewe, naenda mnadani kama kawaida, nafanya biashara. Mwisho msingi wao umekua. Kawa nimepata kama milioni 20 hivi. Kawa naenda mikoani kule nanunua ng'ombe naleta machinjoni pale nachinja. Naenda mkoani kule, naenda machinjoni nachinja. Sasa nakumbuka siku hiyo, siku ya mwisho niliondoka zangu na jamaa zangu tukaenda wapi maeneo huku nani huku kusini huku sehemu moja hivi inaitwa Njinjo.
Njinjo.
Tukaenda tukanunua ng'ombe kule. Tukanunua ng'ombe kule nikajaza fuso. Kuna gari moja hivi moja hizi za mizigo zinaitwa fuso. Kawa kapata process zote zile, nikalipia kila kitu, tukaanza safari. Safari safari. Tumefika Kongowe, tukapigwa mkono. Ili gari nitakiwa nifanyeje? Tumepigiwa simu, ili gari ni ya mali za wezi. Kaa pembeni.
Piga mkono na polisi.
Hiyo mwaka gani hiyo? Mwaka 2002. Mimi nakumbuka ilikuwa mwaka 2002 tarehe 23 mwezi wa 10.
2002 ndio ulisema ulitoka Dodoma kuja Dar.
2022.
2022.
2022. Ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 10 ndio tumetoka Njinjo. Siku hiyo nakumbuka hiyo siku hiyo ilikuwa mechi. Ilikuwa ni wahi ile mechi, siku ile mechi ilikuwa ni Simba na Yanga. Ilikuwa ni wahi.
22 mwezi wa 10 2020, tarehe 27, tarehe 23 mwezi wa 10 2022.
Tarehe 23. 22 hiyo.
Dabi hiyo.
Dabi hiyo ni hii ni wahi. Mechi ya Simba na Yanga. Tunafika pale tukakutana na kikwazo kile. Kweli game mechi nitaiwahi kweli. Hizi ng'ombe za wezi hizi. Za wezi kivipi? Dokumenti zote ninazo. Kuna parliament, leseni nilikuwa nayo, sehemu nilizozitoa, kila kitu zinajulikana, vibali vinajulikana. Sasa mali ya wezi, mali ya wezi kivipi? Asubiri aje au maelezo utayapata polisi. Tukakaa kidogo, mara tunaona kundi la bodaboda linakuja rundo hivi. Fika pale yule bodaboda wa kuuliza, yupi hizi kweli hizi ndo zenyewe zenyewe, mwenye mali kwa wapi huyu hapa si nini pale. Tukaanza kupigwa.
Yaani kupigwa mnapigana au anakupiga wewe?
Anipiga sasa, huo si wengi, watu wengi unaweza uweze kupigana watu wengi, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa sina hata silaha yote ile. Nimeshuka gari nawaelezea, nawaonyesha kuna leseni hii hapa, document hizi hapa, kila kitu. Mimi nimeona mnadani sehemu fulani, na wale niuza ni watu fulani, Hiyo hiyo tu nikaanza kupigwa. Nikaanza Sio baba mwizi huyo, mwizi huyo, mwizi huyo.
Yaani unapigwa kama mwizi sasa.
Hata na maskari ambao walikuwa pale ikabidi waelemewe. Piga kweli, piga kweli. Pale toka
Kuna alama yoyote ambayo bado ipo kwa ajili ya kipigo hicho?
alama bado ipo hii hapa, mpaka kuna mtu bado lipo, kuna hili hapa. Pigwa pale nikabidi nikazima pale. Pale watu wakawa wanasema huyu kafa, kafa, kafa. Kwa kuna wafanyakazi ambao nilikuwa nao pale nje wawili ambao walikuwa juu kwa ajili ya kunyanyua kuangalia mifugo wasilale. Wale wenzangu wote nao wakafaa kwa wamepigwa wamekufa.
Wale wawili nao mlikuwa nao wote mmepigwa.
Tumepigwa yeye.
Wale wakawa sasa wamekufa kabisa.
Dereva ikabidi dereva akimbie. Gari ikapigwa, ile gari ambayo iko mzigo imepigwa yote nyanga nyanga. Kule kioo amevunja vunja nini kila kitu. Kabidi toke pale watu wabebe, kuja defender imebeba kama nini?
Kama maiti nyie wote watatu sasa.
Kama maiti. Tukapeleka wapi? Kilwa Road. Kilwa Road pale. Tukapeleka Kilwa Road pale. Mpeleka kama maiti tu. Sasa katika kuingizwa kuna sehemu moja ya mochwari hivi. Moja ikabidi akasemaje, mbona kama huyu hapa anapumua kwa mbali.
Yaani ulifikishwa kabisa mochwari.
Mochwari yeye. Huyu bado huyu. Kabidi nifanyeje? Kaitwa machela nikatolewa. Tolewa wale wenzangu wote, wale wafanyakazi wangu wote wakaingia wapi?
Mochwari.
Wakaingia mochwari.
Chumba cha kuhifadhia maiti hicho.
Mimi nilipotoka pale nikatolewa pale. Moja kwa moja nikapeleka wapi? Temeke. Temeke pale kabidi hapo huyu hapa afanyeje? Huyu sisi hatumwezi. Ikabidi nipeleke wapi? Muhimbili.
Ulikuwa uko hoi.
Oi, nikapeleka kule ICU. Kule ICU nimekaa miezi mitatu. Kaja ule ufahamu ule ndio ukaja. Nikaja kuamka nimepiga pingu.
Miezi mitatu kitandani, hujielewi.
Miezi mitatu nipo kitandani sijielewi. Kuja kuamka nipo na pingu. Mimi nilipotoka pale nilipotolewa nikapelekwa Segerea. Pelekwa Segerea ndo kesi kaanza. Kesi kaanza, nikienda mkamata nani za wizi. Za wizi. Mimi mbona nilinunua mnadani? Na sheria yetu jinsi ilivyo, mtu kama umenunua mnadani au unakamata unavyokamatwa na vitu vya wizi, wewe ndio umeiba. Kaambia sasa mimi sawa, lakini mimi nimenunua mnadani na vitu vimekaguliwa na kile kitu mpaka mimi napewa permit hii hapa, natoka pale mimi naondoka. Sasa swala usu nini kaambia sasa wewe ndio umekamata na mzigo wa wizi, inabidi sasa watafute wale waliokuuzia. Waliokuuzia watafute. Hasa aliyezikamata, aliyekuja kuzikamata yule ni yani babu mmoja hivi wa Kimasai. Haya. Walioniuzia walikuwa vijana jana tu. Nikaenda kusota ndani. Nikaenda kusota ndani. Ile miezi mitatu ile ambayo
Hapo sasa, hapo kesi inaunguruma na wale ambao wamekukamata bado wanaendelea kukushtumu ni mwizi ama au kesi ilikuwa inaendeshwa na nani?
ni mwizi Na wale wale ambao wanituhumu mimi ni mwizi. Na ng'ombe wote wakachukuliwa wakapewa wote wakakaa wapi? Wapo cha ng'ombe. Cha ng'ombe wako wote walishushwa wakawa cha ng'ombe pale.
Takriban kama ng'ombe wangapi hivi?
Fuso ilikuwa na ng'ombe kama 38. Kawa wote cha ng'ombe pale. Pale cha ng'ombe. Ng'ombe pale kila mmoja ulinzi. Ng'ombe mmoja kwa siku, yani usiku na mchana 2000 mbili. Ng'ombe mmoja 2000, usiku 2000, ulinzi
Mchana 2000 usiku 2000.
2000,
Ina maana kwa siku 4000.
4000. Hapo sasa kesi kaunguruma. Ile miezi mitatu ambayo nilikaa hospitali Na kule kule Segerea nimekaa mwaka mmoja. Mwaka mmoja ni miezi 12 na ile mitatu miezi 15. Miezi 15. Upelelezi ukaendelea, ndio ikaja ikagundulika yule baba alikuwa anazikamata. Yule yule alikuwa anafanya nchi na watoto wake, wanaenda mnadani wanauza, wanachukua ng'ombe wanauza, afu yeye ndiye anaenda kuzikamata. Akishazikamata ng'ombe zinachukuliwa zinarudi nyumbani. Ile hela ambayo kwa wale washauza wale watoto wanagawana, afu anawachukua wale watoto wanaofanyaje, anawakimbiza, nendeni mkakae huko ndani ya nani ili soli kiisha mtarudi.
Yaani ni mchongo wao wa familia yao.
Ilikuwa ni mchongo wa familia. Sasa baada ya kuona mchongo unaendelea hivi, baada ya kuona ngoma ishakuwa mbichi, ikabidi ile mzee akimbie. Akapotea. Mahakamani akawa haji. Mahakamani akawa haji. Kabidi sasa mahakama kama huyu kashakimbia. Kama kashakimbia, hii hapa mfaje, ushashinda. Ibidi uchukue mali zako. Miezi 15 tena nikakaa miezi mitatu ni miezi 18. Miezi 18 ibidi nifanyeje? Nitoke, wanataka nitoa.
Maanake ni kama miaka miwili sasa hivi.
Ibidi nitoke. Nilipotoka akachukue mali zako. Unajua ng'ombe washazoea wanachunga wenyewe, alafu wanakaa wale wa kienyeji walikuwa wanachunga wenyewe, alafu mwaleta pale wanakuwa wamekaa, wanafanyaje? Wanakatiwa majani. Nilipokwenda kuwakuta wale ng'ombe sio kama wale niliokuwa nao.
Konda.
Wamekonda vibaya sana. Sasa ikabidi afanyeje? Asema kama vipi sasa, cha msingi inabidi uchukue mali zako, uza ili utoe hela za ulinzi. Sasa kila nikiwa nikipiga mahesabu, kila mteja anayekuja namtafuta mteja, kila mteja akija hapa ukimtajia bei tu anaondoka. Hizi ng'ombe sio za bei hizo,
Zimechoka vibaya.
zimechoka. Alafu muda huo mimi ng'ombe kipindi hicho nanunua, nilinunua nilikuwa nimezinunua 999,000.
Kila ng'ombe mmoja.
Sasa 999,000 hapo nimezinunua. Lakini sasa ukiwaleta hapa, akija mwingine anatoa 300,000, akija anatoa 400,000. Katika bei ambayo nilikuwa nimenunua zinakata vibaya sana. Hata nikapiga mahesabu, kila nikipiga mahesabu hizi hapa hata nikiuza. Hao wanataka nini za ulinzi? Mteja umpeleke pale pale auze, utoe hela za ulinzi ufanyeje? Uchukue mali zako. Nataka nikipiga mahesabu hela yote inaisha kwenye ulinzi, alafu na inaisha kwenye ulinzi. Alafu nasipati kitu na bado tena bado nadaiwa ulinzi, wanadai.
Na wewe upate kitu. Yaani hata kama ukiuza wale ng'ombe wote bado unabaki na deni la ulinzi.
Na deni la ulinzi.
Eh bwana.
Cha msingi nilichokifanya kabidi nifanyeje? Niachane nazo. Bana, uzeni nyie hizo hapa, mkateni, chukueni za ulinzi, kama zitabaki zitafanyeje? Mtaniita, mtakuja kunipa. Kama zitakupa mimi basi pote mbali. Na ikabidi nikawaachia. Mimi nikaondoka, nikarudi zangu uraiani. Ndio nikawa napambana wewe unavyoniona hivi. Kaangukia kwenye makopo, nikawa na okota makopo, naenda kuuza ili maisha yasonge mbele.
Kwa maana hiyo sasa, tangia hapo yule mwanamke ambaye aliuza nyumba yako, ambaye alikupa kesi ukapelekwa mahabusu miezi miwili, hukuwahi kukutana naye tena wala kujua yuko wapi?
Sijawahi kuona naye, alitoka siku ile alivyotoweka tu kimoja hadi leo sijaona naye.
Na vipi kuhusiana na mtoto wako ambaye ulisema pia naye ni wa kike ulizaa naye, yeye naye hujawahi kujua taarifa zake wala hujui maendeleo yake?
Yaani mtoto yule wa kwangu mimi baada ya kuwa ameuza kila kitu, alimchukua yule mtoto akampeleka kwa bibi zake. Yaani kwa mamangu mimi.
Ah, okay.
Yeye alichukua tu yule wa kwake ambaye alikuwa naye yule wa kwake, akatembea akaondoka.
Na pesa wakaondoka.
Na sijawahi kuona hadi leo.
Kwa sasa hivi maisha yako yanaendeshwa na huu uokotaji wa makopo.
Mimi maisha yangu sasa hivi ndo naendesha na uokotaji tu wa makopo hapa basi, mimi mzunguko mtaani kini nifaje Pata hela ya kula basi. Kipata issue barua za kazi za kawaida za ujenzi nini nafanya, kama siku sina issue naingia mtaani naokota makopo.
Uliwahi kupata pesa mara ya kwanza ikaondoka, mara ya pili ndio hivyo ukakutana na matatizo pia nayo ikaondoka. Bado una matumaini kwamba kuna siku utapata tena pesa?
Bado na matumaini kwa sababu elimu bado, umri bado, Mungu mwenyewe si anajua kunipa kwa sababu alinipa zikaisha tena akanipa, kaniisha. Kikubwa nini? Imani, kuwa na imani na kupambana. Mungu mwenyewe ndiye anayetoa riziki.
Na katika makopo labda unafanyaje hii biashara? Yaani kwa mfano unauzaje na changamoto zake zikoje?
Haya makopo mtaani unatembea, unaweza kwenda, unaweza kupita mtaani mtu akakwambia sio makopo sehemu hapo. Wengine mara anakuambia wewe mwizi, wewe nini? Yaani mambo kibao tunakutana na changamoto. Ile mfano kama haya makopo unaokota kwenda kuuza. Mwanzo afadhali kuwa kidogo kuuza kwa kilo alikuwa anauza hata 500 ngapi. Sasa hivi ameshuka bei, wanauza kilo 200.
Kilo moja ya makopo.
Kopo 200.
Na roba moja kama hilo linakuwa lina kilo ngapi?
Yaani ukakuta hapa mzigo wote hapo ukakuta hata kilo 8, kilo ngapi? Mzigo hapo unaona hapo unaweza kukuta hata kilo 8, kilo 8 mara 200 unapata bei gani?
Ina maana ni kilo 5 ni 1000. Na kwa siku labda unaweza ukaingiza kiasi gani kupitia makopo?
Ana siku naweza kama tu kwa siku hiyo makopo umeyapata mengi, unaweza labda ukapata mpaka 8,000, 5,000.
Okay. Hiyo hapo ndo umepata mengi hapo.
Umepata mengi.
Kwa siku umekosa.
Hata unaondoka unaweza ukapata 3,000, elfu ngapi unarudi nyumbani.
Na hapo umetembea kama umbali gani?
Unaweza kaamka labda kutoka saa 10, saa 12 labda mpaka muda huu.
Kwa nini hukuamua tena kurudi huko machinjioni sijui masokoni ulipokuwa mwanzo ukaamua kuja kwenye makopo? Kitu gani kilikufanya kule usitamani kurudi tena?
Tamani kule nitamani kurudi. Ile sema kutokana na jinsi mkasa niliopata. Alafu na biashara ikabidi niichukie.
Mkasa wa kupigwa mpaka nusu kufa.
Kwa kupigwa yani mpaka kunusurika kufa ilibidi tu niichukie. Alafu tena ukiangalia huu kwa kipindi hicho sasa hivi mtaji nitakuwa ukienda kule machinjioni nitakuwa na mtaji.
Na uwe na pesa ya kuanzia.
Pesa kuanzia na kufanya. Sasa kama mtaji hauna utafanyaje?
Okay.
Hapo na kitu kiangalia kurudi kule kwenda machinjioni nitakuwa kuna nauli kila kitu nini, sasa kazi inakuwa hamna.
Na sasa hivi sasa maisha yako yakoje? Kwa maana labda unalala nje kama ilivyokuwa zamani ama kuna sehemu umepanga au kuna sehemu unahifadhi?
Kwa sasa hivi hapa nimepanga. Nimepanga naishi maisha kama kawaida.
Maanake sasa hauna familia sasa hivi, yani mke na.
Kwa sasa hivi sina familia. Nipo tu.
Maisha ya kuishi na mwanamke, wewe kwa umri wako uliokuwa nao na changamoto ambazo umepitia kwa sababu ya hao wanawake pia na vitu kama hivyo, yamekufunza nini maisha hasa katika upande wa ndoa ama kuishi na mwanamke?
Maisha ya ndoa ni changamoto. Kikubwa sema tu labda kwa nini kubahatisha, lakini sasa mambo ya ndoa nini kwa wanawake wote ndo wale wale tu. Ila sema kama labda Mungu afanyaje akubahatike tu upate mwanamke ambaye mwenye uelewa ndo nani.
Familia yako nayo inasemaje kupitia changamoto ambazo umezipitia, mama yako na pengine baba ameshatoka jela?
Baba akashatoka.
Familia yako inasemaje kiujumla, ni kuhusiana na maisha yako yaliyo vile changamoto ulizopitia na vitu kama hivyo?
Familia bado inaniunga tu mkono, mwanangu pambana, maisha ndio yalivyo.
Na wanajua kama unaokota makopo?
Na wanajua. Wanajua tu pambana, maisha yatasonga, Mungu yupo, utakuwa kama mwanzo jinsi ulivyokuwa.
Ulifikiria kurudi nyumbani siku moja Dodoma, labda kuanza upya maisha na kurudi maisha?
Kurudi nyumbani waga narudi, naenda nakaa natulia, naanza nakatulia hata mwezi.
Na kipindi kile tu pesa nilikuwa nazo, nilikuwa naenda tu nyumbani natulia hata mwezi, miezi miwili.
Yaani kurudi nyumbani ile kurudisha sasa majeshi kwamba bana mimi maisha ya mjini basi bwana, ngoja tu nikae kijijini huko nilime au nifanye mambo mengine ambayo ni ya huko huko nyumbani.
Maisha ya kurudi nyumbani bado sijafikiria kwanza.
Una plan gani baada ya kuokota makopo? Yaani malengo yako ni yapi?
Malengo yangu mimi nipate tu, nipate hela za mtaji, nirudi kama nilivyokuwa nafanya mwanzo.
Na una muda gani labda katika hii biashara ya kuokota makopo?
Hii biashara kwa nani karibu na mwaka hivi.
Uliopata changamoto yote labda hata ya kuitiwa mwizi katika harakati za kuokota makopo au labda kupata changamoto yoyote nzito nzito ambayo ukasema da, hii kazi bwana hii hatari?
Nishawahi kuitiwa mpaka mwizi, lakini kwa mwizi nimechukua nini? Aliyekuwa anasema nimemwibia, hakuna chakula. Akaja akaangalia, si kitu gani, si sufuria yangu liko wapi? Nikamwambia angalia humu. Makopo nikamwaga, kuangalia hamna hata sufuria yake, alikuwa anasema nimemchukulia. Baada ya kuangalia kwa mwili ikabidi yule mwanamke aniombe msamaha, bwana nisamehe bwana, hii sufuria yangu imechukuliwa. Basi kama imechukuliwa labda wapangaji wenzangu ndio wamefanya imechukuliwa. Nikamwambia sasa hatua ulioichukua ya kuniitia mimi mwizi, je, ungenipiga ungeniua? Anisamehe tu. Ndio changamoto hizo.
Wakati anakuitia mwizi ulikuwa umekumbuka kitu gani ama ulikuwa umeipokea?
Nilipokea makumbuka kama jinsi ilivyonikuta ya kule Kongowe, nikasema ndio yale yale ya Kongowe imenikuta, hii safari hapa siponi. Ila uzuri sasa waliokuja nao wamekuja wastaarabu, maana waliokuja wale waliokuja nao ni wanaume kama mimi, wakaangalia hizi changamoto, wanajua kama na mimi mwenyewe natafuta si nini. Wakanihoji vizuri, nikamwambia mimi kama nimechukua ya makopo mwage mwangalie, kama chochote kile kweli nimekichukua mniadhibu. Kweli wakaangalia wakakuta hakuna mtu, ikabidi wamgeukie mwanamke. Ikabidi waanze kumsema.
Unatamani labda kuwa na familia hapo ulipo sasa hivi, ama ulishawahi kumfuata mwanamke bwana tuishi wote au tufanye maisha akakukataa kutokana na hali uliokuwa nayo sasa hivi?
Yaani mwanamke kuna baada hapa pita pita hapa nilikaa ni kabla yani hapa ilivyokuwa kabla yani ya hii ya issue ya Kongowe ya kupigwa hii kununua ng'ombe za wizi. Nishawahi kupata mwanamke nikawa naye, nikakaa naye mtoto wa kike yupo.
Na wewe naye mliachana kwa sababu gani? Au baada ya kwenda kupata matatizo naye ndo akakimbia?
Huyo nilikupo naye nilikuwa naishi naye, baada ya kuwa naishi naye kutokana jinsi yule wa kwanza nikawa naishi mguu nje mguu ndani, nikaa naye nikaa kama simuelewelewi. Kwa hiyo naye nina mtoto mmoja wa kike yupo naye, yupo na naenda namhudumia kama kawaida, mtoto namhudumia.
Kwa biashara hii ya makopo.
Pia hii chochote ninachopata kile, nipata buku, nipata bei gani yote ile nikifanya nampelekea mwanangu. Nilichokipata hichi hapa. Tusonge mbele, kikubwa kitapatikana, kidogo chetu.
Kwa namna ambavyo maisha umeyaishi wewe na changamoto zake ambazo wewe umezipitia, leo hii mtu akikutokea akakwambia utafsiri nini maana ya maisha, wewe unaweza ukayatafsiri vipi kutokana na experience yako kwa yale yote ambayo wewe umeyapitia, unayaelezeaje maisha?
Maisha ni changamoto, kuna kupanda na kushuka. Sababu jinsi nilivyokuwa nilikuwa nazo, nina pesa, kila nikienda kila sehemu, bana huyu kaja mwanangu, bosi kaja, bosi kaja. Sasa hivi wengi sana ambao nilikuwa nao wakiniona sasa hivi wanakimbia, huyu naye kaja anakuja kuomba hela. Yaani hata wewe uwazo ile kusema bwana mimi nimepita tu niwape hai, lakini watu wanakaa wanakimbia na najua wewe kaja kutupi.
Wakati wewe mwanzo ulikuwa unawasaidia
Nilikuwa nawasaidia.
na ulikuwa na roho kabisa ya kutoa.
Nilikuwa nakaa nao tena, ilikuwa wengi kipindi hicho tu wamepanga chumba na wanakaa ndani, nanunua viroba vya unga hata kilo 20, mkaa kila kitu, mafuta naweka, Wanakaa wanapika tu, vikiisha vimeisha naenda nanunua tena. Kwa sababu ni hawa ni jamaa zangu wamekwama, siwezi nikafanya vile, mimi ninacho. Nilikuwa najitoa tu.
Lakini leo hii
Leo wanakimbia.
wanakuogopa kabisa, wanakuona mzee wa mizinga huyo.
Atakuja kutupiga mizinga huyo. Hata wazo wewe, wazo ule kusema wewe nini huna, lakini wale utaona wao wanakimbia, wanainuka, yani kama kakikuona mbali hivi anainuka anaondoka na kukimbia.
Najua yale yale, wanasahau fadhila.
Ana yeye wameshasahau fadhila.
Kwa kuna namna ambavyo binadamu umewasoma.
Nimewasoma binadamu.
Pengine labda kwa mtazamaji labda ama mtu yote ambaye amekuona na pengine labda ameguswa na historia yako na changamoto zako, akasema labda kaka Omari mimi nataka nimshike mkono ama nimsaidie, labda ungetamani upate msaada wa namna gani?
Mimi msaada wowote ule, maana hata kama itapatikana kazi nafanya. Kama mtu labda na hela labda anaweza kusaidia bwana, huu mtaji utapata mtaji utajiinua kiuchumi, uachane na biashara hiyo hapo, tashukuru.
Yaani uchagui kazi, mtu akikupa kazi sawa, akikupa mtaji sawa, muhimu tu maisha yaende.
Muhimu maisha yaende.
Samahani kidogo, wewe ni muumini wa imani gani?
Mimi Muislamu.
Uliwahi labda siku moja kutokana na changamoto zako hizo ukasema sasa ngoja nirudi kwa Mungu, labda iza ni muombe au kufuata viongozi wa dini na nini, kuweza labda kukufanyia dua labda au kujiombea hata wewe mwenyewe?
Mambo dua kama kawaida, mimi kila hata jana yenyewe tu nilikuwa msikitini, kila nani mimi nahudhuria kila siku naenda.
Sawa brother, umepitia mambo mengi mazito na makubwa. Mimi nikutie moyo kama ambavyo uliinuka mara ya kwanza ukaanguka, ukukata tamaa ukainuka tena, lakini sasa hivi tena umeanguka tena. Nikutie moyo kwamba unaweza ukainuka tena na ukawa juu hata pengine na vile ambavyo ulivyokuwa. Pengine Mungu anakupitisha katika njia ambazo ili uyaelewe maisha yakoje na uweze kuishi namna gani na binadamu. Anakufunza kitu fulani ili siku labda ukiinuka ujue namna gani ya kuishi na namna gani ya kujilinda zaidi.
Ni kweli ananifundisha. Hapo bwana nishapata tu funzo. Maisha tu ndio maana nikakwambia kuna maisha kupanda na kushuka.
Ama pengine Mungu anakuandaa kuja kuwa mtu wa aina fulani baadaye.
Leo Mungu mwenyewe ana kusudio lake.
Watu wakubwa lazima wakomazwe kidogo.
Ni kweli.
Sawa, mimi nikutakia wakati mwema na nikutakie kazi njema katika mizunguko yako ya kutafuta riziki kama hivyo, kuokota makopo na nini, basi uendelee na moyo huo huo kwamba usiwe katika historia yako hujanitajia hata sehemu labda ulidokoa ama uliiba ulifanyaje. Uendelee na kuwa na moyo huo.
Mimi katika maisha yangu, tuseme katika familia, mama atulea kwenye mazingira yenye maadili na dini. Tena kipindi hicho yani bado si wadogo. Ndo mdingi ndo kapata baba ndo kapata msukosuko wa jela.
Wa jela.
Tukawa tumebaki yani hatuna mbele wala nyuma. Mama mwenyewe akawa anatuambia, ole wenu, wewe ndio ukachukua hata kanga za mtu. Ole wako, wewe ndio ukavunja hata hindi la mtu. Una njaa ndio niambie, ninacho nakupa, hamna tunalala, kesho nayo siku
Marufuku
tutapambana, tutakula. Marufuku, marufuku kuiba.
kuiba.
Na kweli mpaka tulifika hapo hakuna hata mtu aliyeiba aliyefanyaje, yani hata wadogo zangu wote, hata ndugu zangu wote hakuna. Hakuna tabia hiyo kama za mwizi sio nini. Hata masuala ya uvutaji sigara sio nini, pombe sio nini, hamna.
Pombe sijui. Hata ulipokuwa na pesa hujawahi kunywa pombe wala kuvuta sigara?
Sijawahi kunywa pombe hata siku moja. Sijawahi.
Okay.
Sijawahi kunywa pombe wala sigara wala sijui.
Sawa.
Basi brother, mimi nikutakia wakati mwema na nikupe pole sana.
Haya, asante.